Anko, hongera sana, hongera kwa kiwango bora, hongera kwa kuwa man of the match. Binafsi unajisikiaje kwa kiwango ulichokionyesha katika mchezo wa leo?
Kwanza napata faraja kubwa na nashukuru wachezaji wenzangu kwa ushirikiano pamoja na benchi la ufundi pamoja na washabiki kwa ujumla.
Binafsi nini hasa mnazungumza? Ni tuzo ya pili inasalia katika timu ya Tanzania. Ya kwanza amebeba Faisal, leo tena anabeba Mudathir.
Nyingine nakuja ya Kagoma. Yaani tuna mkakati kwa sababu tuna deni na mkakati.
Ndio.
Kwa hiyo nyingine nakuja Kagoma, yaani na mpaka tunamaliza mashindano sasa tunachukua.
Alama 6 sasa anko. Michuano ni wazi kwamba Tanzania tunaitafuta hatua inayofuata ili kuhakikisha kwamba michezo yote tunaoshiriki hapa tunafanya vizuri.
Ni kweli asilimia nyingi kama tushakwenda, lakini sisi hatua kwa hatua kwa sababu kuna kijambo chetu kusema kwa hiyo hatua kwa hatua tunaenda.
Unazungumzia vipi ujio wa mashabiki ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuwasapoti katika michezo yenu ya leo?
Tunawapenda sana na endelee kutusapoti, wanatupa nguvu sana. Kwa mke wangu na mwanangu.
Asante sana bwana.
Asante, bye jamani.
Bye. Hongera sana kapteni.
Asante sana wanangu.
Mchezo wa pili alama 6.
Nashukuru Mungu.
Binafsi unajisikiaje kuiongoza hii timu na mchezo wa pili mnapata matokeo mazuri ambayo ni wazi kabisa Tanzania tunazidi kukwea juu?
Kwangu ni furaha kwa sababu ndo mara ya kwanza naweza kuwaongoza wachezaji wenzangu katika national team. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kikubwa kwa sababu sote tunaangalia tupate matokeo mazuri ili kuweza kusonga mbele katika mashindano haya.
Captain, pengine moja kati ya sababu kubwa ni kuwepo kwa mashabiki wenu. Unajivunia nini kuwaona Watanzania ambao wanajitokeza katika kila mchezo ambao Tanzania anacheza?
Kikubwa tunajivunia wao kwa sababu wamekuwa watu kusupport toka mchezo wa kwanza, na sio kwamba wanakuja tu uwanjani, lakini wanakuja na kushangilia kuanzia mwanzo wa mpira mpaka mwisho. Kwa hiyo sisi tunawashukuru, tunawapenda sana na tunawaahidi kufanya vizuri katika michezo inayokuja mbele.
Mmekuwa bora sana nyuma. Nini hasa mnazungumza? Magoli mengi yanaonekana kuanza kutengenezwa kuanzia backline mpaka nafasi ya mbele.
Kikubwa ni maandalizi ambayo yako vizuri katika uwanja wa mazoezi, lakini na kusikiliza maelekezo ya walimu na sisi kama mabeki kuweza kushirikiana kwa pamoja na kuweza kufanya vizuri.
Asante sana.
Poa poa.
Hongera sana Captain, mchezo wa pili leo mnapata alama 6. Tunaweza kusema kwamba nafasi iko wazi kuendelea na michuano baada ya kushinda michezo miwili ya mwanzo.
Asante. Nafasi ipo wazi na kikubwa mechi ya leo tumepata alama tatu ambazo zilikuwa ni muhimu sana kupata na hii imeshaisha. Sasa hivi focus yetu ni kuelekea katika mchezo wetu wa tatu ambao tunaenda kucheza na Madagascar.
Mnazidi kukutana na timu ambazo zimetoka kupoteza michezo, hivyo zinafanya michezo kuwa migumu zaidi. Pengine somo gani mmelipata katika mchezo wa leo wa Mauritania ambao walikuwa wanahitaji zaidi alama 3 kama mtavyokutana na Madagascar katika mchezo wa Jumamosi?
Somo kubwa ni kwamba ambao tunalo ni kwamba kila mechi kwetu ni ngumu. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wa Madagascar pia uzuri kwamba tayari kila mpinzani wetu ameshacheza kwa tumemuona. Kwa nafikiri kupitia video za mechi tutaweza kuona jinsi gani ya kuweza kuwakabili.
Kila laheri.
Asante sana.
Na mchezo ulionekana kuwa mgumu hasa kipindi cha kwanza.
Yeah.
Dakika za jioni mnafanikiwa kupata bao. Wengi wanasema baada ya kupoteza kwa mchezo wa kwanza, leo kulikuwa na mabadiliko makubwa. Nini hasa kimebadilika?
Baada ya kupoteza mchezo wa kwanza?
Hapana, nasema kwa wapinzani ambao mmecheza nao.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kucheza mchezo salama, kumaliza salama. Kwa kweli haikuwa mechi rahisi. Haikuwa mechi rahisi, nadhani nyinyi mlikuwa mashuhuda. Mechi ilikuwa ipo tafu na wenzetu walikuja kwa ajili ya kupata matokeo. Lakini kwa umoja wetu na ari na pamoja na support ya mashabiki, nadhani imeweza kutupelekea kupata matokeo. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Tunaweza kuthubutu kusema kwamba tayari njia iko wazi kuendelea na michuano hii baada ya kushinda michezo yote miwili. Bado hamjakutana na Afrika ya Kati, pengine kwa kiwango ambacho mnazidi kukionesha, unaiona wapi Taifa Stars?
Kwa kweli mimi naweza kusema bado, lakini njia tayari tushaiona, lakini nasema bado sababu lengo letu ni kuhakikisha tunaongoza hili grupu ili kujiweka katika mazingira mazuri. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha tunashinda michezo yetu miwili ya mwisho.
Bacca mabeki mnapokezana, kaanza Mohamed Hussein, leo Kapombe. Tutarajie na wewe baba.
Yeah, why not? Chochote kinawezekana maneno ya watu. So tutarajie hilo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Lakini kikubwa ni kupata matokeo mazuri. Tumepata ushindi tu. Atakayefunga tumefunga sote. So ni kuhakikisha tu tunapata matokeo mazuri, ndio kitu cha muhimu.
Goli la mama limefanya kazi tena.
Kwa kweli namshukuru Mheshimiwa Rais, kwa kweli anatusupport katika njia zote. Kwa hiyo hatuna cha kumlipa, tunamwombea afya njema, lakini pia aendelee kusupport sisi vijana wake. Tutaweza kumweka katika level kubwa, tutaweza kuingia katika historia kwa pamoja. Mimi naamini hivyo. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Shukrani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.